Kimsingi bado ni furaha kubwa kuona baadhi ya wazalendo wa taifa la Tanzania bado wapo katika kuhamasisha utalii wenye kubeba uchumi kwa kiasi kikubwa. Hili hunipa hamasa mimi kama mwandishi kufikiria bado tuna watu wanaotetea historia ya taifa letu, kuamini historia ya nchi yetu ni kubwa na bado ina nafasi muhimu katika maendeleo katika nyanja mbalimbali, bila kusahau vizazi kuja kupata historia halisi ya taifa lao kiujumla. Na bado natia mkazo katika kauli mbalimbali za uhamasishaji ikiwemo maliasili na utalii tumerisishwa tuwarisishe na nyinginezo nyingi, zote zikiwa na lengo la kuchochea maendeleo ya uchumi katika nyanja ya kutunza historia tulizonazo. Kimsingi tunayo makumbusho yaliyopanuliwa kwa majengo ya kisasa yenye sehemu ya sayansi, ya elimu na utamaduni ambayo yanahusika na kukusanya na kuhifadhi na kusambaza na kuvumbua mambo ya kihistoria na utamaduni ambayo yapo katika jiji la Dar es Salaam. Mzalendo mwenye nia ya dhati katika kuhamasisha shughuli za utalii wa nchi yetu, Madamu Isabella Mwampamba alipata wasaa mzuri kutembelea katika makumbusho katika hali ya kuhamasisha utalii kwa vitendo, na hapa alivutiwa na kila alichokutana nacho, kwani cha kushangaza hata yeye alikuwa bado hajapata fursa kama hii adhimu.
Mbele yangu hapa ni transistor ya kwanza ya kurusha matangazo nchini Tanzania. Sasa sijajua walikuwa wanarushaje rushaje, mimi sio mtu wa mitambo na utangazaji, lakini ndio transistor ya kwanza.
Kazi ya makumbusho ikiwa ni kukusanya, kutafiti, kuhifadhi na kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na urithi wa asili ya utamaduni wa Tanzania, ikiwa ni muda sasa makumbusho kuanzishwa mnamo miaka ya 1940 na kuendelea na mabadiliko mbalimbali.
Kazi ya Makumbusho ya Taifa kwanza ni kukusanya, kutafiti na kuhifadhi, yaani vile vilivyokusanya tunahifadhi na kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na urithi wa asili na utamaduni wa Tanzania.
Kimsingi makumbusho ina malengo mazuri kwa wananchi kiujumla, ikiwemo kutoa tozo ndogo tena rafiki, ili kusudi tushindwe kujitetea kwa nini hatuendi katika kutazama historia kiujumla, ila mwitikio bado ni mdogo.
Mwitikio kwa wakati wa nyuma ulikuwa mzuri sana, watu walikuwa wanakuja wanatembelea makumbusho, wanaona vivutio vyetu na kila kitu, lakini baada ya janga la corona mwitikio umepungua kidogo. Though sasa hivi tunajitahidi kujitangaza sisi wenyewe. Tuna website, tuna Instagram, Facebook na YouTube channel. Tunajitahidi kujitangaza kidogo.
Katika nyumba hiyo ya makumbusho kuna vitu mbalimbali vilivyohifadhiwa ikiwemo michoro ya mapango, nyayo za mwanadamu wa kwanza, historia ya mabadiliko ya mwanadamu, sanaa na mambo mengi na mambo mengine mengi ya kihistoria. Nafikiri ni wasaa mzuri wa kutazama uzuri wa makumbusho ukiwa na safari ya kutembea na Madamu Isabella. Utalii tumerisishwa nasi tuwarisishe, ilimpa nguvu Madamu Isabella Mwampamba alipokuwa katika moja ya uzuri wa makumbusho kukutana na kundi kubwa la wanafunzi kutoka sekondari ya Mianzini iliyopo katika jiji la Dar es Salaam na kupata kuzungumza machache.
Niko hapa nikisema asante kwa sapoti yako na ninaendelea kujitolea na yani endelea kujitolea uhamasishe watu wengine yani kuja hapa, ndio hicho ninachotaka kusema.
Kimsingi ni mikakati mingi tunapaswa kujiwekea katika hali ya mazoea katika maisha yetu na kulazimisha utalii kuwa utamaduni wetu katika kila kaya, ambapo malengo ya serikali katika kuendeleza shughuli za utalii kuweza kuwa na nguvu katika kuinua uchumi wa nchi na mtu binafsi. Kongole kwa uongozi wa makumbusho jijini Dar es Salaam, sekondari ya Mianzini na wale wote walioshiriki vyema na Madamu Isabela Mwampamba katika kuimarisha yale yote ya msingi katika utoaji wa taarifa za uzuri wa kutembelea shughuli za utalii kiujumla. Mimi ni Mubaraka Yona Mudathiri Mande.